إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني الخير كله، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. إن الله جل وعلا يقول في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقال أيضا: قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، واعلموا علم اليقين أن الفوز والنجاة للمتقين. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المتقين. Ndugu Waislamu, sina budi kukuhusieni kama ilivyowajibu kihusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku. Maashira almuslimin, khutbatuna alyawm fi hadhihi ad-daqa'iq insha Allah sayataallaqu ala almasaib, ay ala almusiba. Watukufu wa Islam, hutuba yetu ya leo katika dakika hizi chache kabisa insha Allah tutazungumziana ima tutakumbushana juu ya yale ambayo yanahusiana na msiba, na hasa tunakusudia msiba wa mauti, wa kifo, baada ya kufariki mmoja wetu, kwamba ikiwa sisi ni Waislamu, baada ya kufariki mmoja wetu, nini sheria yetu ya dini ya Kiislamu inatutaka sisi tufanye, na kipi ambacho hatutakiwi sisi kukifanya. Na tukufu wa Islam, leo hii nimeileta au nitaileta mada hii mbele yenu kwa sababu katika jamii zetu kuna baadhi ya mambo yanafanyika sivyo ndivyo, kwa maana mengine tunayapatia na mengine yako kinyume na utaratibu tulioelekezwa katika sheria. Na lengo kubwa la hutuba kama hii ya Ijumaa ni kuweza kuhamasishana juu ya kheri, lakini ni kuonyana pia na kuelekezana kwa kile ambacho si sahihi ambacho kinafanyika katika jamii zetu. Na ndiyo maana hutuba itakuwa ni yenye kubadilika kulingana na hali za jamii husika, ima hali za vipindi husika. Haitokuwa tu pengine hutuba ya miaka 80 ibakie tu mpaka leo inasoma na pengine haiendani na wakati tulio. Kwani wajibu kwanza, hii ni kama tanbihi kuhakikisha hutuba zetu zinazungumza yale ambayo yapo katika jamii zetu, ili panapo makosea tuweze kujirekebisha, na pale ambapo tumepatia tuzidi kuweza kupatia zaidi. Maashira almuslimin, kama nilivyotangulia kuzungumza kwamba leo hii tutakumbushana baadhi ya mambo kama matatu hivi. Katika hutuba ya kwanza tutakuwa tuna vitu kama viwili, na hutuba ya mwisho ni jambo moja ambalo tuone namna gani sheria inatutaka. Lakini mwanzo kabisa tuanze na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyo katika Suratul Hashr, pale Allah aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wama atakumur rasulu. Allah anatuambia na yale ambayo amekupeni mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana amekuelekezeni muyafanye, fakhudhuhu, yakamateni, kwa maana muyatekeleze, muyafanye kwa kadri ya uwezo wenu.
Wama nahakum anhu, na yale aliyokukatazeni kwamba haya msifanye, fantahu, basi komeni, kwa maana ya acheni. Tena Allah akamalizia aya, wattaqullaha, muogopeni Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kutesa, wa kuadhibu. Kwamba vyovyote unavyofanya kinyume na ulivyoelekezwa ni Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, uelewe unatafuta ugovi na yeye, na bila shaka ugovi huo hutouweza siku hiyo. Maashira almuslimin, katika jambo la kwanza ambalo leo hii tunatakiwa sisi Waislamu an naltazima biadabi almusiba baada wafati ahadina, ni kuweza kujilazimisha na zile adabu za msiba baada ya kufariki mmoja wetu. Kwamba ina maana Uislamu kama tunavyoelewa kwamba umeweka adabu, taratibu kwa kila kitu unachokijua wewe, na iwapo Muislamu atavunja adabu hizo, hata hayo manfaa kuna uwezekano wa 99% kuweza kutokuyapata. Kwa hiyo inalazimika sisi tufuate adabu za msiba baada ya kufariki mmoja wetu, na hisi kuna nyingi, lakini tutazitaja kwa uchache kabisa, kwamba anapofariki mmoja wetu, na hasa hapa nitahusisha baada aidha kuingizwa kwenye janaiza, wakati ambapo tunafuata janaiza, inatakiwa tulifuate janaiza katika hali ya kimya kabisa, na ikibidi kama ndo kuleta dhikri iwe ni kwa siri, maulama ndo walivyotuelekeza, lakini hasa sunna hasa, na ndivyo Mtume alivyoelekeza na maswahaba alivyokuwa, ni kukaa kimya, kufikiria juu ya kilichomkumba mwenzetu, kwamba kuna mengi aliyojipangilia pengine kesho na hakuweza kuyafikia, kwamba kuweza kufikiria in kunta hamilan fa'lam annaka mahmul, ikiwa umembeba na iko siku nayo utabebwa. Hili ndilo ambalo linatakikana kwa mantiki wa kwamba kwenye msiba tunachotakiwa tuchunge adabu, kinyume na baadhi ya mitaa, baadhi ya vijiji, janaeza inaletwa pengine au wao ndo wanaona sehemu ya kufanya tafrani kwa kisingizio cha dhikri. Hili tunalisema wazi kabisa. Hakuna mwenye uelewa wa sunna za Mtume sasa kuliko maswahaba, na wao hawakuyafanya mambo haya, walikubali vile walivyoelekezwa ni Mtume. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tutba'u aljanazatu bisautin wala nar, lisifuatwe janaeza kwa sauti wala moto. Wakati ule ilikuwa na ujahilia huo wa moto, iwe sauti kwa kuzungumza mipira au hata kwa kuleta dhikri au kusoma Qur'ani. Kwa wakati ule kwanza hutakiwi. Unachotakiwa we uweze kutanabahi, kufikiria nini mwenzangu ambacho kimempata na mimi vipi nimejiandaa na mauti. Bibalighi al-asaf fi ba'dhi biladina, kwa baadhi ya masikitiko, baadhi ya kwenye mitaa yetu, vijiji vyetu, unakutia watu mpaka wanawake wamekaa uwanjani wanaruka, wanatoa sauti. Hivi kweli msiba ndio wa kufurahikia watukufu wa Kiislamu? Kwa inapotokea msiba tuwe na adabu, tujue hiki kilichompata mwenzetu, tuonyeshe hata akija yule ambaye si Muislamu ajue wale kweli wamepatwa na msiba, sio yeye mwenyewe aanze kuajabika. Ni sehemu ya kutia doa Uislamu watukufu wa Kiislamu. Kwa tunatakiwa tuweze kushughulikia, kama ni janaeza ifuatwe kwa siri kabisa, yani bila kunua sauti. Dhikri hujakatazwa, lakini labda kwa siri, lakini ingawa ubora zaidi unatakiwa kwanza kwa wakati ule uache ufikirie nini ndiyo suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo maswahaba alivyokuwa akienda. Kwa si utaratibu, tabia tena tabia mbovu ambayo ipo baadhi ya mitaa, unakutia watu wanaswalia maiti, watu wako nje, tafrani, hamuelewani. Jamani, hakuna dua iliyokuwa bora kuliko swala ya maiti, si dhikri, si chochote. Na hili ukiwaeleza baadhi ya watu wanakuwa wakaidi, wanakufahamu kwamba umekataza dhikri. Hakuna anayekataza dhikri mwanachoni hata mmoja, bali inakuwa utaratibu ndio tatizo. Na wapi? Mbona wewe husomi Qur'ani chooni ukaleta hoja? Qur'ani sio ibada, ibada lakini si chooni. Kwa ina maana kinachochungwa ni adabu na utaratibu, lazima uweze kufuatwa, ndiyo tuweze kupata zile thawabu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuandalia. Na hili haliji, watukufu wa Kiislamu, tujitahidi tusomeni. Tukiwa hatutosoma tutaburuzwa na tutatolewa hoja mara nyingine, kiakili utaona ndizo, lakini ziko kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu bahati mbaya jambo hili, baadhi wanaolipa soko jambo hili ni baadhi ya walimu, wanalipigia debe swali hii, inafaa kuidhikiria janaiza. Baadhi ya mambo tusomeni, watukufu wa Kiislamu. Hakuna mwenye kumpenda Mtume na kufahamu suna za Mtume kushinda maswahaba, na wao walikubali swali na wakatuelekeza, Na ndiyo maana Ibn Umar siku moja linapitishwa janaeza, wakati wanafuata kuna jamaa akasema, istaghfiru li akhikum ghafara Allahu lakum, mtakieni msamaha ndugu yenu. Ibn Umar alisema la ghafara Allahu lak, asikutakie msamaha, alilikataa. Na si kisa kimoja na si hali moja juu ya swali hili. Kwa ina maana utaratibu huu tunaelezana, si hoja kafanya mwalimu, si hoja kafanya nani, sisi hoja. Je, mafundisho ya hadithi na aya za Qur'an ndivyo zinavyotuelekeza? Hii ndiyo hoja ya msingi. Kwa ina maana tuwe na adabu kuonyesha ule ni msiba. Kwa hii swali lazima lifanyiwe marekebisho. Baadhi ya mitaa lipo kama nilivyozungumza kusema, mpaka wanawake unakuta wamekaa duara pale wanacheza cheza kisingizio eti dhikri. Kwa ina maana wale ambao wanaitoa jeneza msikitini wakitoa tu waipeleke kwenye makbara, makaburi, sio kupeleka pale tena watu wanachezea. Na mara nyingine pengine weshatuudhi msikitini kule, hatukufahamiani kwa sala, ikishawapelekea nini, peleka moja kwa moja mpaka makaburini. Hivi ndivyo tulivyoelekezwa katika sunna. Maashira almuslimin, jambo jingine ambalo tunataka kuzinduana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limra'atin tu'minu billahi wal yawmil akhir an tuhidda ala mayitin fawqa thalathin illa ala zawjin arba'ata ashhurin wa ashra, muttafaqun alayh. Jambo jingine ambalo ni koseo mara nyingi katika mitaa linafanyika katika jamii zetu, Mtume anasema si halali kwa mwanamke yoyote kuweka msiba kwa maiti zaidi ya siku 3, isipokuwa kwa yule kizuka mke ambaye itakuwa anasubiria eda, ambayo eda yake ya kufiliwa itakuwa ni miezi 4 na siku 10. Anatakiwa akae pale pale nyumbani. Kwa ina maana tunavyotakiwa sisi misiba yetu tufuate vile taratibu za kisheria zilivyotuelekeza, kwamba siku ya kwanza, ya pili au ya tatu, tena sio tu siku 10 5 familia zima iko pale, pengine wanawake waliolewa hawaendi kwa ume zao. Hili tena hii hadithi nimeifupisha, lakini Mtume alipanda juu ya mimbari kama hivi akasema la yahilu, si hala, kwa maana ni haramu maana yake. Kwa ina maana wanawake hasa ili tuwazindue, kwa sababu ni dada zetu, na kwa sababu wengi hawaendi madarasani wakajua taratibu za kisheria zinavyowahusu. Wengi katika jamii wamezama na simu zao kubwa kuangalia upuuzi huu na ule, hawana muda wa darsa wala kusikiliza ya Mtume angalau yanasemaje wakapata kujua. Wengi wao wako hivyo. Kwa ni wajibu wetu sisi kuweza kuwakumbusha, isipokuwa kwa yule mke, yeye ndo atasubiria eda pale pale nyumbani kipindi cha miezi 4 na siku 10, ikiwa hana mimba. Ikiwa ana mimba, eda ile itahama, itakuwa ni mpaka atakapojifungua mimba ile. Kwa watukufu wa Kiislamu, hili tunaelekezana. Na hapa pana nukta ya msingi pia. Mwanamke anapokaa eda, sio kwamba yafanyike yale mambo ya ujahilia, siji alishwe dafu, siji afanyiwe nini na mila za kijahilia ambazo tayari Qur'ani umezipiga vita. Kwa zifuatwe taratibu za kisheria, kwa zile tamaduni za kishirikina shirikina nyinginezo tulizozizoea baadhi ya mitaa zimo, na wengine pengine wanaume tunazisimamia, tuweze kuzivunja, kwa sababu sivyo Uislamu unavyotutaka. Akae pale eda pale pale. Na pia taratibu nyingine, baadhi ya mitaa mwanamke akishafiliwa tu wanakuja kumhamisha. Watukufu wa Kiislamu, huu ni uvunjifu na kumchezea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walitakiwa wakae eda zao pale pale, labda pawe pana madhara yasiweza kuepukika. Kwa wanakuja watu na gari, twende zetu, sije hapa na haja ya kukaa hapa. Watukufu wa Kiislamu, sivyo Qur'ani inavyotuelekeza. Anatakiwa akae pale pale tena kwa amani kabisa. Lakini na yeye pia katika kipindi kile, kwa yule mwanamke aliyeachwa, aliyefiliwa na mume wake, kuna vitu hataki kuvifanya. Na ndio maana wanazuoni wa fiqh wakasema ile ihdad tuliosema antuidda, maanake tarku zina, mwanamke ni kuacha mapambo kipindi kile ambaye anakaa eda ya kufiliwa, hataki kujipamba, walkuhli na wanja, watibi na manukato, walmalabisi aljamila, na nguo zile nzuri nzuri, kwa sababu itaonyesha kama ni sehemu ya furaha akivaa yale mazuri. Kipindi kile chote huwa harusiki kuyafanya. Eda akae pale pale, wala asije akatolewa. Hili tunalizindua kwa sababu baadhi ya mitaa limo, wala ule ushirikina sijui wa kulishwa dafu, sijui ushirikina mwingine ambao tunauelewa huko kwenye mitaa huu, hichi kitu hakitakiwi katika Uislamu. Na ndiyo maana Qur'ani ikasema katika aya Suratul Baqara nambari 234, Allah anasema Walladhina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wale ambao wamefiliwa na waume zao na wakawacha, yani wale wanawake wanaambiwa wajisubirie kipindi cha miezi 4 ndiyo eda yake ya kufiliwa tayari hapo, na siku 10, labda akiwa na mimba ndo ina change ile eda, inaingia pale atakapoweza kujifungua. Kwa ndivyo Qur'ani inavyotuelekeza, na tukirudi kwenye fiqh tunaelekezwa zaidi ya hayo. Kwa watukufu wa Kiislamu, haya tuwachukue tuwafanyie kazi vizuri kabisa. Kwanza, unapotokea msiba ujulikane kuwa huu ni msiba, wala si sehemu ya furaha, wala sehemu ya kucheza cheza, wala sehemu ya kufanya upuuzi mwingine usiokubalika katika sheria. Lakini vile vile jambo jingine pia kumbe lililolizungumzia, wanawake wanatakiwa kwamba kuweka msiba pale, yani zaidi ya siku 3 kwa watu wa kawaida. Tena uzuri hasa hawatakiwi kuwepo pale, na hata kama watoto sasa inavyotakiwa, pengine wanaweza kukaa kwa zamu, sio tena wote pale siku 20 70 kukaa pale. Hivi ndio utaratibu wa Kiislamu unavyotuelekeza, tena kwa kufuata dini ambayo katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islam, ni sunna katika ule msiba wa kuondoka mmoja wetu, wanavyotakiwa wale waliopatwa na msiba, watu wa yule maiti watengenezewe chakula kwa ajili, na hili swali linatakiwa ni kwa wale majirani wao na wale watu wa karibu yao kuweza kuwatengenezea chakula, kwa sababu aghlabu pengine hata hiyo kupika hawawezi, na wanaweza kula nao kwa njia ya taslia, kuwaliwaza na kuwapa subra juu ya ule msiba uliotokezea. Hili lipo katika sunna kwamba wale majirani na watu wa karibu yake kwamba wanatakiwa ndio walifanye hili. Koseo ambalo lipo katika mitaa yetu, wale waliopatwa na msiba ndio watashughulika, wagharamike kuandalia watu maalumu ambao wanakuja kula pale. Hili ni kosa katika sheria, watukufu wa Kiislamu. Wale watu wa karibu ndo watakiwa, sio nyinyi kwamba mpate gharama muandalie tena kuna kikosi cha watu kinakuja kula pale, kila ikifika inaleta polo za mchele. Ni koseo ambalo limo katika mitaa yetu, na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fulani aliuliwa ami yake Jaafar bin Abi Talib katika vita vya Mu'ta. Baadhi ya watu wa sira wanaeleza hivyo. Sasa alipokufa yule jamaa, Mtume akawaamrisha wale watu wa majirani zake, isnau li ali Jaafar taaman qad atahum ma yushghiluhum, waandalieni watu wa Jaafar chakula, kwa hakika leo limewapata jambo linalowashughulisha ambalo lile la msiba. Kumbe hichi kitu kipo, lakini navyotakiwa nyinyi majirani na watu wa karibu ndio mfanye lilo, sio wao ndio wagharamike wakuandalieni nyie. Hili silo kisheria na tunalielekeza kwa sababu ndani ya mitaa yetu lipo na linaonekana kama ni swali la kawaida. Baadhi ya maulama wamesema ni karaha, baadhi ya maulama wamesema ni haramu kabisa. Na kwa sababu katika hadithi aliyoipokea Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu anasema, kunna na'uddu al-ijtimaa ila ahli al-mayyit wa sani'ata at-ta'ami ba'da al-mauti min an-niyaha. Anasema katika hadithi nyingine huyu sababu bwana Mtume Jarir, tulikuwa sisi tunahesabu kitendo cha kukusanyika kwenye nyumba ya wale yule maiti aliyefiliwa, tukaandaa chakula tukala mpunga pale, ni sehemu ya niyaha, maombelezi, jambo ambalo Mtume anasema almayitu udhiba bima niha alai, maiti huadhibiwa kwa kile anachoombolezewa dunia. Na ni vizuri kuhusia kulia inakubalika ipo, lakini pasina kuchupa mipaka, labda kujipiga, kukufuru. Hili kila ukifanya yule maiti kama hakuhusia mwenyewe, basi yule maiti huwa anaathirika kwa namna fulani. Kwa ina maana kinachotakiwa ni kwamba watu walikuwa wanahesabu ile ni sehemu ya kuomboleza. Kwa kilichokuwa sahihi ni kwamba majirani na wale watu wa karibu wawasaidie wale, ni sehemu ya kuwaliwaza, sio kwamba wao tena ndo kitoke kikundi cha watu kije kula. Ima wanafiqhi wakasema, ima itakapokuwa watu wanaokuja kufanya taazia, kuwapa pole, wanatoka maeneo ya mbali, tujalie pengine msiba umetoka leo na hakufika, pengine watu wa maeneo mikoani huko bara, basi hii inajuzu kuandalia kama ni liafa ta ugeni tu, wala sio kwamba labda ndo chakula. Kwa hawa hakuna ubaya wa aina yoyote, itakuwa ni kama sehemu tu ile kuwakirimu. Tena wamesema ni jambo zuri, lakini tu kikawaida hivi pengine tena ndo anatoka tu kafika saa 5 hapo anakuja anakula mchele akisha wanasepa, hili halitaki. Na Imam Shafi anasema utazidi uharamu iwapo kile thamani walioifanyia ni thamani ya warathi, kwamba unaweza kuona kidhahiri jambo zuri kwamba zile pesa pengine walizofanyia ni za warathi, Anasema hapa uharamu utazidi zaidi, ima ubaya utazidi zaidi. Kwa hili tunaelekezana, huenda baadhi yetu ikawa tunalijua, huenda baadhi yetu ikawa hatulijui, lakini ni kwamba tumeelekezana kwa sababu lengo la hutuba ya Ijumaa ni kuweza kuwekana sawa pale ambapo pana pinda pinda. Kwa watukufu wa Kiislamu, hivi ndivyo utaratibu ulivyo na ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Ya Rabbi, ziingize nasaha hizi kwenye nyoyo zetu na uturuzuku kuzifanyia kazi kivitendo kabisa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi warda Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhi an-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi wa an sittati al-Baqi. Allahumma aslih ulata al-muslimina fi kulli makan wa waffiqhum ila al-'adl wa jannibhum al-jawra wadh-dhulma wal-fusuqa wal-'isyan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadha khassa wa min buldani al-muslimina ma'a al-qura 'ammatan innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir al-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima al-jalila al-karima yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.